Kufuatia kunyesha kwa mvua mara kwa mara kisiwani Unguja kumewafanya wananchi wanaokaa katika sehemu zinazotuama maji kuwa na wasiwasi kutokana na kujaa kwa maji, hali hiyo inayopelekea kushindwa kutoka katika majumba yao. KTV ilitembelea maeneo ya Mombasa Tomondo na kushuhudia hali ya maji yaliyojaa katika mtaa huo na kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakazi kama hapa wanavyoeleza.
Kiukweli hapa si tuna tabu kipindi cha mvua, kwa sababu mvua ikinyesha hapa si hatutoki nje. Nafikiri ni nyumba hii na hiyo inayofuata kama unavyoona kule. Hapa mvua maji yametoka muda huu tu, lakini kuanzia asubuhi maji yalikuwa yamejaa kuzunguka nyumba nzima. Inatuathiri kwa sababu unajua unapolala sehemu yenye nyumba iliyozungukwa na maji hainakuwa haina usalama. Nilishajaribu kwenda kwa naibu sheha nikamuelezea, akasema swala hili bado hawajalifikiria, labda kwa 2020 ndio wanaweza wakalifikiria.
Nyesha maji yanajaa, hata kutoka nje hatuwezi. Kazi zenyewe hatuwezi kufanya, kama kufua, hatutoki kufua nje kwa sababu maji yanakuwa yanajaa.
Kamera ya KTV ikataka kujua juu ya hali ya hewa na mvua gani zinazoendelea kunyesha na kuna tahadhari gani kwa wananchi wanaokaa mabondeni. KTV ilifika uwanja wa ndege katika ofisi ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kanda ya Zanzibar na kukutana naye mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa, na alikuwa na haya ya kusema.
Mvua zinazoendelea ni miongoni mwa mvua za vuli, na ikumbuke kwamba sasa hivi bado tuko kwenye msimu wa mvua za vuli, na tulitoa angalizo kwa siku ya Alhamisi na leo Ijumaa kwamba hizi mvua zinaweza zikaongezeka, na ndio hali inayoendelea sasa hivi. Kwa mwelekeo wa mvua za vuli zinafikia tarehe 31 Disemba, lakini kama kutakuwa na mwelekeo mwingine wa mvua tutatoa taarifa. Tofauti kubwa iliyojitokeza ni kwamba kwa mwezi wa Novemba mwaka jana zilinyesha nyingi zaidi ukilinganisha na mwezi huu, kutokana na mifumo ya hali ya hewa iliyojitokeza kwenye kipindi cha mwezi wa Novemba mwaka huu, ambapo kwa hali ya joto iliongezeka zaidi kule kwenye pwani ya Somali, na ikasababisha ule ukanda wa mvua uliotegemewa ufike maeneo ya kwetu kwenye mwezi wa Novemba ukachelewa kufika. Tahadhari ni kwamba watu waendelee kufuatilia hizi tahadhari, kwa sababu kadiri itakavyoonekana kuwa au mifumo ya hali ya hewa inaonekana kwamba hali ya hewa itakuwa mbaya zaidi au italeta athari, au kama mvua itakuwa kubwa zaidi inavyotarajiwa, au kama upepo utakuwa mkali, tutakuwa tunatoa tahadhari hiyo. Kwa sasa hivi hali inaendelea ya mvua za vuli, na mvua zinazoonyesha ni za kawaida kwa siku hizi mbili tatu tulizo nazo.